Siku chache zilizopita nilikupa story kuhusiana na mauaji ya aliyekuwa kaka wa mmoja kati ya wale watu ambao walisababisha kifo cha rapa Pop Smoke. Sasa huyu jamaa alikutwa amefariki na amewekwa kwenye pipa katika beach ya Malibu huko nchini Marekani. Kama hujaitazama hiyo story, nadhani itakuwa ni time nzuri ya wewe kwenda kutazama. Sasa kupitia hii story niliweza kupokea comment nyingi sana za watu kutamani kufahamu kwani Pop Smoke alifariki vipi, na watu walikuwa wanafahamu tu taarifa za kwamba alipigwa risasi akiwa nyumbani kwake. Pop Smoke ni moja kati ya rappers ambao walijitengenezea kifo wenyewe bila kufahamu kwamba wanafanya hivyo. Utajiuliza ni kwa nini? Februari 7 mwaka 2020, Pop Smoke aliachia albamu yake ambayo inaitwa Meet the Woo, ambayo ilikuwa ni volume 2 na ilikuwa na mafanikio makubwa sana, especially kwenye upande wa drills, kwa sababu ilikuwa ni album ya kipekee na huyu mshikaji alikuwa anafanya vizuri sana kwa mwaka huu. Baada ya albamu hii kupata mafanikio makubwa, Februari 18 mwaka 2020, Pop Smoke mwenye umri wa miaka 20 tu kwa kipindi hiki alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Mike D. Walipanga safari kuelekea Los Angeles kwa ajili ya kwenda kuspend time, lakini pia kufanya baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wamevipanga ndani ya siku 4. Safari ya kuelekea Los Angeles ilianza na wawili hao walifikia katika nyumba ya kupanga ambayo ilikuwa ipo katika maeneo ya Beverly Hills, California. Kama kawaida ya wasanii, kuflex ndo kila kitu, yani kushow off vitu ambavyo wanavyo na mazingira ambao wapo katika wakati huo. Sasa Pop Smoke alifikia katika hii nyumba na alikuwa kwenye swimming pool. Hii ni picha ambayo aliposti kwenye Insta story yake, na kitu ambacho alikosea zaidi ni kuanza kuposti location ambayo anapatikana kwa muda huo hapo. Hii picha kama unavyoona ilikuwa inaonyesha location ya Beverly Hills, California. Hiki ni chanzo cha kwanza ambacho inaweza make sense sana, kwa sababu unaweza ukataja uko eneo gani, lakini mtu kukupata eneo ambalo uko sahihi kwa muda ule inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu Beverly Hills pia ni kubwa. Sasa kilichoendelea ni kwamba waliendelea kushow off magari ambayo wanatumia, lakini pia pesa ambazo walikuwa wamezishika hapo. Ukiangalia walikuwa wamevaa brands za maana kama vile saa za Rolex ni za gharama sana. Ukiangalia pia hizo ice chain ambazo Pop Smoke alikuwa amezivaa hapo. Sasa hizi ni picha ambazo alizishare Pop Smoke ambatano kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja pia na rafiki yake aliweza kushare picha hizi hapa. Sasa makosa ya pili kupitia hizi picha, kumbuka kosa la kwanza lilikuwa ni location ambayo ilikuwepo ambayo ni Beverly Hills, California. Kwenye picha hizi kama ukitazama hiyo nyumba ambayo gari hilo limepaki karibu yake, inaonekana namba ya nyumba ambayo inasomeka kwa namba 3 tu za mwisho, lakini hii ni pointi nyingine ambayo inawapa details zaidi majambazi ambao wana mpango kuweza kumvamia Pop Smoke, kwa sababu wanafahamu ni mtu mwenye pesa kwa kipindi hiki. Pop Smoke na rafiki yake huyu Mike waliweza kuingia kwenye gari na aliweza kushare picha nyingine ambayo inaonekana ameshikilia vibunda, na kitu kibaya ambacho kiliongeza pia point kwa majambazi ni kwamba location ya sehemu ambayo alikuwa akielekea kwenye gari lake ilikuwa ikionekana, ama tunaweza kusema ilikuwa inasomeka kwa uzuri kabisa kwamba anaelekea katika duka la brand ya Amir. Dakika chache mbele Pop Smoke aliweza kuonekana pia yupo kwenye duka hilo akiwa anafanyiwa mahojiano, kwa sababu alienda kufanya shopping ya vitu kadhaa, lakini pia baadaye alitoka na kuelekea katika sehemu nyingine ambayo alikuwa ameenda kufanya manunuzi ya nguo na vitu kama hivyo. Baada ya Pop Smoke na Mike kuweza kurudi nyumbani baada ya hii mihangaiko yote, waliingia live na kuanza kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo walikuwa na plan kwenye mji wa LA. Kitu ambacho alikosea ama point nyingine ambayo anatakiwa inote ni kwamba Pop Smoke alionyesha bidhaa ambazo alinunua kwa mchana ule, na kitu kibaya zaidi ni kwamba alionyesha risiti ambazo zilikuwa zina location ama address ya nyumba ambayo alikuwa ameipanga, na hii iliwapa pia point wale majambazi ama wahalifu ambao walikuwa na mpango wa kuweza kumvamia Pop Smoke. Kumbuka lengo la Pop Smoke lilikuwa ni kuflex tu mtandaoni, kuonyesha vitu ambavyo ana spend na gharama ambazo ametumia kwenye kununua hizo bidhaa hapo, lakini hakufahamu kwamba kuna address ambayo inamuonyesha sehemu ambayo anapatikana kwa muda ule. Posti nyingine iliweza kuonekana saa 7 za usiku ambapo Pop Smoke na rafiki yake Mike D walipokuwa wakielekea katika studio za East West Records kwa ajili ya kwenda kufanya baadhi ya ngoma na ilikuwa ni karibu sana na Sunset Boulevard ambapo ni dakika 20 tu kutoka katika nyumba ambayo walikuwa wameipanga. Unaambiwa baada ya wale wahalifu ama majambazi kuweza kuchukua details zote ambazo zinawafanya wafike kwa Pop Smoke, kwa sababu wana location, wana address ya nyumba na wana kila kitu ambacho kina uthibitisho kwamba Pop Smoke yupo katika eneo hilo. CCTV cameras ziliweza kuonyesha gari aina ya BMW nyeusi ambayo ilisogea katika nyumba ya Pop Smoke, na ndani ya gari hilo kulikuwa na wanaume wanne ambao walitoka na kwenda kutazama kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hiyo nyumba, na walikuja kugundua kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ndani ya ile nyumba.
Sasa walichokifanya ni kusogeza gari hilo pembeni na kusikilizia Pop Smoke atarudi muda gani. Kwenye Instagram ya Pop Smoke alishare video nyingine ambayo inamuonyesha alikuwa akitoka katika studio za East West Records, na alikuwa yeye pamoja na rafiki yake Mike D pamoja na mwanamke mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Ameria Rose. Pop Smoke alipoingia katika nyumba hiyo na rafiki yake pamoja na huyu mwanamke walipitiliza katika chumba ambacho kilikuwa ni master room, na rafiki yake alielekea katika chumba chake ambacho kilikuwa mbali kidogo na chumba ambacho ni cha Pop Smoke. Sasa Pop Smoke alipitiliza kuelekea bathroom na mwanamke huyu alielekea kulala. Na hawa washikaji baadhi walikaa katika sitting room kwa sababu waliona baadhi ya vibunda ambavyo vilikuwa vimeachwa na Pop Smoke mezani na baadhi ya vyeni. Sasa wengine wakapitiliza kwa yule mwanamke na kumnyoshia bunduki na kumwambia kwamba asijaribu kupiga kelele. Baadaye Pop Smoke alipokuwa akitoka katika bathroom, akamkuta mshikaji mmoja ambaye alikuwa amemnyoshia bunduki na kumwambia kwamba anahitaji pesa pamoja na vyeni. Umeona hivyo vitu ambavyo alikuwa navyo kama Rolex na vitu kama hivyo. Sasa Pop Smoke alikuwa mbishi kidogo kwa sababu alikuwa anahisi labda anawaweza hawa washikaji ama hawawezi kufanya kitu ambacho kitakuwa ni hatari kwake. Sasa huyu mshikaji alikuwa serious sana kwa sababu alirusha risasi ya kwanza ambayo ilimpata Pop Smoke. Wakati Pop Smoke anahangaika na kushuka katika floor ya kwanza kwa sababu alikuwa kwenye floor ya pili, alijikuta anashambuliwa na risasi nyingine mbili ambazo zilimfuata katika mgongo, na pale pale Pop Smoke akaanguka, na wale washikaji wakabaki kushangaa kwamba hichi ni kitendo ambacho walikuwa hawajaplan kukifanya lakini kimetokea. Walichokifanya ni kuchukua vile vitu ambavyo walibahatika kuviona na kukimbia. Sasa Mike D aliwahi kuja kumchukua Pop Smoke na kumwaisha katika hospitali ambayo inafahamika kwa jina la Cedars-Sinai Medical Center ambayo inapatikana Brooklyn. Hii ni hospitali ambayo pia rapper B.I.G. Notorious aliweza kufikishwa katika miaka hiyo ya zamani. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba vijana ambao waliondoa uhai wa Pop Smoke, wa kwanza ambaye alikuwa ni mkubwa alikuwa na miaka 19 tu, na wa mwisho ambaye alikuwa ni mdogo alikuwa na miaka 15. Unaweza ukaona hawa ni vijana ambao walikuwa na tamaa ya pesa tu na walianza kufanya haya matukio kwa kuzani kwamba wanaweza wakafaidika kwenye hili, na ndio walisababisha kifo cha Pop Smoke. Sasa Pop Smoke ameungana na rapa kama vile XXXTentacion, rapa Tupac Shakur, B.I.G. Notorious pamoja na Juice WRLD ambao walifariki wakiwa na miaka chini ya 25. Hii ilikuwa ni short story kuhusiana na kifo cha Pop Smoke na tumaini utakuwa umepata kitu hapo. Mimi naitwa Lil CK Pop ya moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.